Na ukamwambia kwamba utatenga 50 billion kwa ile kibanda yake ile anauza mboga. Mama akakuamini, manake hakuna serikali iliwahi muahidi kwamba itamtengea 50 billion. Na yeye ukamwambia kwamba ndani ya siku 100 maisha itakuwa imerudi chini, mtoto wake atakuwa amepata karo, mtoto wake atakuwa anapata healthcare, mtoto wake atakuwa amepata maji, mtoto wake atakuwa amepata fiber, mtoto wake atakuwa ako na maisha mzuri na atakuwa ako na nyumba. William Samoei Ruto, mimi sikukuchagua, manake mimi nilikuwa nimesoma manifesto yako mzuri sana. Ndani ya hiyo manifesto ile kitu nilikuwa nimeona inawezekana peke yake ni ya kuapisha majaji. Na juu tayari ulishaapisha majaji, mpaka saa hii bado mimi naona hakuna kitu utasaidia wananchi. Manake mlishtuka wakati mliingia kwa hiyo serikali. Kithure Kindiki, jana Mandera ililipuliwa. Mimi nataka kukuuliza swali. Toa Raila Amolo Odinga kwa kichwa, toa maandamano kwa kichwa. Zuia Alshababu kuingia Kenya. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, Kindiki, na nataka ku advise free. Ulipeleka jeshi Samburu. Samburu, jeshi wakienda Samburu watapata command ya nani? Na hapo kuna OCS, kuna AP Kenya, kuna Kenya Police. Hao polisi kuna tofautiana. Ni wapi nani ataenda ashike mtu, nani ataenda azuie watu kuiba. Ndio maana ukienda Samburu ukitoka ng'ombe zinaibwa. Ukienda Elgeyo Marakwet ukitoka ng'ombe zinaibwa. Kindiki, zuia Al-Shabaab, uzuie cattle rustling. Achana na watu wa maandamano, manake maandamano iko kwa sheria. Na mimi nataka kuzungumzia hivi watu wa Azimio. Nyinyi mkienda maandamano, maandamano iko kwa sheria na polisi anafaa akuwe nyuma yako ukienda maandamano. Lakini sisi tunalaani ule mtu yote alienda akaiba kwa supermarket ya wenyewe. Ule mtu yote alienda akaiba kitu ya mtu. Sisi tunasema hivi, mwizi akiiba kwa maandamano kuanzia Wednesday, polisi shika huyo mtu, si wa Azimio, weka ndani, funga yeye. Manake sisi watu wa Azimio maandamano ni ya amani. Mtu yote atakuja apige mtu, aende aibe kitu ya mama, aende aibe mboga ya mama. Polisi sisi tumekupea ruhusa. Kitu yenye hatujakupea ruhusa polisi ni kitu moja, kuturushia tear gas. Kama pale Mlolongo, Faith Wanjiru hakuwa kwa maandamano. Faith Wanjiru alikuwa ako kwake, anatoka anaenda kwa duka kununua chakula. Polisi mkampiga risasi. Huyo hakuwa kwa maandamano. Watoto pale Kiambuni pale wale walikuwa shule, mkarusha tear gas kwa shule. Hao hawakuwa kwa maandamano. You are either goons as police or you are untrained police. Kitu ingine polisi, kama mnaona hao watu wanafanya maandamano na mnaona ndani yao kuna wezi, saidieni watu wa Azimio, hao wezi washikwe wawekwe ndani. Manake tukiandamana hakuna unga ya polisi, hakuna unga ya raia. Mtu tu mwenye unga yake inakwanga tofauti ni president peke yake, manake anaandikwanga vocha na serikali aende chakula. Deputy president anaandikiwa vocha. William Samoei Ruto, umesema jana kwamba utatukalia. Sisi ungetukalia hata jana. Manake mimi niko na watoto watatu. Saa ile school fees nilikuwa nalipa last year, si ile nalipa saa hii. School fees ndio hii imepanda. Kibaki akichaguliwa 203 alifanya kitu inaitwa subsidy kwa education. Na akakaa chini akaangalia kwamba watoto, mzazi ule wa chini anaweza lipa only 13,000 kwa day scholar. Saa hii mtoto mwenye ako day scholar analipa almost 18,000 or to 20,000. Are you telling us, William Samoei Ruto, kama masomo itabaki ya matajiri? William Samoei Ruto, deputy wako alisimama pale Mount Kenya University akaambia wanafunzi clear kwamba hakuna kazi. Why are we taking our students kwa shule wasome? Kwa ule mzazi anauza shamba yake anapeleka mtoto shule. Ule mzazi ameuza ng'ombe anapeleka mtoto shule. Unamwambiaje wakati yeye ameuza ng'ombe, ameuza shamba, amepeleka mtoto shule, then unamwambia hakuna kazi? Sisi wote hatuwezi toshea kwa mjengo. Manake hatujaumbwa sisi wote, kila mtu anafanyanga kazi kulingana na vile ameumbwa. Na ndio maana Mkikuyu akitoka Murang'a akifika Githurai, kitu ya kwanza anafanyanga ni kufungua biashara. Manake ameitiwa hiyo biashara. William Samoei Ruto, panua hiyo biashara. Na uambie Gachagua Afungue akili, aache kuwaambia tu Wakikuyu kwamba pombe inapikwanga tu Mount Kenya. Pombe inapigwa mpaka hata Kakamega, pombe inapigwa hata Bungoma, pombe inapigwa hata Kisumu, pombe inapigwa mpaka Eldoret. Wacha kutuambia kwamba pombe inapikwanga tu Mount Kenya peke yake. Manake uliita hawa vijana hustlers, ukawadanganya wakaingia box. Manake hawa vijana wameona kwamba hujawasaidia, sasa umeanza kuwaita walevi. Sasa umeanza kuwaita mungiki. Hakuna mungiki huku, hakuna walevi huku. Mbona ushike mwenye amekunywa pombe? Si ushike mwenye anapika pombe, ama ushike mwenye anauza pombe. Wacha kushika mwenye anakunywa. Mwenye anakunywa ako na right yake, manake pesa ameshatafuta na anafanya sherehe yake. Wakati nyinyi mnaenda kukunywa, nani anawashika? Vijana saa hii wanahangaishwa na polisi huku. Polisi ni kuiba, na akiona kama kijana akisnatch simu hapa Githurai, mnamfunga pale, anaenda pale anafungwa, anapelekwa Kasarani, anafungwa kabisa. Swali ni wakati nyinyi mnaiba vile mmeiba pesa ya neti, nani anawashika? Na ninataka kuambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, simamia hapo. Sasa hiyo ndio kazi yako, simamia hapo. Maandamano vile umeitisha Wednesday, Thursday, Friday, simamia hapo na usibanduke. Na tulikuambia ukirudi nyuma uende ufanye handshake. Walai mamangu, hatutawahi tena kusupport tena. Hii serikali si ya kwenda kufanya nayo handshake. Sisi tunataka utuongoze, tupiganie haki, tupiganie hao watu wanatunyanyasa. Manake huwezi tuambie unatujengea nyumba unless and kila hapa Kenya tulisema juzi, kila mtu saa yako na nyumba. Privatization of the house in Kenya iko mingi sana. Hatuhitaji nyumba. How will you transform that house for a Masai guy mwenye nyumba yake inakufa njaa, ng'ombe yake imekufa njaa? How will you transform hiyo nyumba unasema unajenga kwa Mandera guy mwenye anakufa na kiangazi na anasumbuliwa na Al-Shabaab? How will you transform hiyo mbolea yenye unaita cheap to Wajir County, mwenye Wajir anasumbuliwa na Al-Shabaab na anasumbuliwa na njaa? Eh? William Samoei Ruto, wakati ulikuwa una criticize Uhuru Muigai Kenyatta, ulikuwa unasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na handshake partner ndio wamefanya maisha ikuwe juu. Saa hii William Samoei Ruto unasema ati oh, it is globally, kwamba shida ziko globally. Ilianza na Ukraine na ikaanza na mambo na corona. Kwani corona imeanza wakati wewe umekalia kiti? Ukraine imeanza vita wakati umekalia kiti? Hizi vita zilikuwa, corona ilikuwa. Sasa kama unasema hivyo, you are just only confirming kwamba Uhuru Muigai Kenyatta was so much perfect than you. Na wewe Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nataka kukuomba tena, si wanasema una support Azimio, mwaga pesa. Wananchi wanataka pesa, maanake hawana kazi. Kazi ni maandamano. Uhuru Muigai Kenyatta mahali huko, mwaga pesa. Tulikuomba tukuje tukuone, ukasema tungojee. Uhuru Muigai Kenyatta, kama bunge la Roysambu, sisi tuko nyuma yako. Tayari bunge la Roysambu tuko na signatures more than 30,000. Sisi William Samoei, ni Uhuru Muigai Kenyatta, sisi tunakusupport fully kwa sababu during your reign tulikuwa na Linda Mama, sahi haiko. During your reign nilikuwa nalipa NHIF 500, sahi nalipa thao. During your reign William ni Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wangu hakuwa anasumbukana school fees. Pesa ilikuwa, vitu ndio zilikuwa zimepanda, lakini pesa ilikuwa. Serikali ya William Samoei Ruto, pesa hakuna, chakula hakuna. William Samoei Ruto, nataka nikuulize swali. Saa hii hakuna locust. Hebu niambie kwa bajeti yako umepangia more than 6 billion at locust. Saa hii locust ziko wapi hapa? Hizo 6 billion unaweka kwa locust. Chukua hizo 6 billion, pea mama wenye ulisema vibanda, uanze kuwagawa hiyo 1 billion 1 billion. In fact Kenya ukitigawa milioni moja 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 moja, kwa hiyo 50 billion, kwa hiyo 6 billion tutakuwa tumesaidika zaidi. Ama kwa hiyo 6 billion peana kwa kila shule wanafunzi wasilipe school fees. William Samoei Ruto, ni high time ujue wewe ndio president, na kama hujajua wewe ndio president, toka. Tuko na wanaume wengi sana hapa Kenya wako na makende mbili, wanaweza fanya kazi. Na kama William Samoei Ruto hutashinda ukituambia kwamba wewe ndio president, na hutashinda ukituambia umetukalia. Wewe punguza maisha. Hakuna mahali, hakuna unga ya Mjaluo, hakuna unga ya Mkikuyu, hakuna unga ya Mluya, hakuna unga ya kabila yote. Mtu anaingianga kwa supermarket according to the pesa yenye ako nayo, si hata according na ukabila yenye uko nayo.
William Samoei Ruto, nataka nikumbushe, wakati Moi alikalia kiti, aliua vitu tatu ya Mkikuyu. Aliua sisal, akaua pyrethrum na akaanza kuua majani polepole. Wakati wewe umechaguliwa, umeiua zaidi. Umemaliza hiyo kila kitu, hakuna hapa Kenya. Ulichaguliwa William Samoei Ruto, makademia ya Mkikuyu ikinunuliwa 120. Saa hii tembea kwa soko inanunua shilingi 20 na shilingi 10, ikifika jioni mama anagawa bure. William Samoei Ruto, ni high time you ship, you change or we change you. Ushuke ama tukushukishe. Manake si lazima ujipige kifua. Na mimi nilikuambia mzuri sana William Samoei Ruto, mwanaume haingiangi kwa nyumba aambie bibi mimi ndio bwana. Mwanaume haingiangi kwa nyumba aambie watoto mimi ndio baba. Akiingia na kitu kwa mkono, mtoto atajua yeye ni baba. Akiingia mzuri kwa nyumba na smile, aweke mama chini, mama atajua yeye ndio bwana. William Samoei Ruto, wacha vitisho. Ulisema wewe ni commander in chief. Ambia polisi wako wa act professional, waache kurusha tear gas kwa watoto, waache kuua kama ule msichana ameua pale Mlolongo Faith Wanjiru. Hakuwa kwa maandamano, alikuwa kwa nyumba yake. Ule kijana Mjaluo alikuwa watchman, ameandikwa na Mkikuyu, analinda hardware, ukamuua, anaitwa Stamo Ochieng, ukamuua na amevaa uniform ya watchman. Wewe polisi, muache hiyo mchezo. Kama hamjatrainiwa mzuri, mrudi kiganjo mfanye kazi. Kitu ya mwisho, William Samoei Ruto, sisi Mkikuyu anasema hapakwi uji, na sisi tulikuambia juzi, kazi yako William Samoei Ruto ni kulaunch uji. Ulilaunch uji hapa Nairobi. Sakaja akalia, akalia tena sana, akasema Gai, kwani president wangu nilimchagua launch uji? Akalia sana, ukadhani Sakaja analia watoto wako na njaa. Alikuwa anashangaa president mzima uko na 3.1 trillion, 3.6 trillion as a budget, unaenda kulaunch uji kwa shule. Pali uende ulaunch help watoto waende university. Pali ulaunch zile barabara ulitanganya watu wa Nyandarua, unaenda kulaunch uji Nairobi. Alafu na promise magovernors ati ukitoa shilingi 1 kwa uji, mimi nakuongeza shilingi 1 kwa uji. Hata sasa uji wekewe shilingi 2. William Samoei Ruto, ni high time uchange maisha kwa wale wa mama ulisema.